Nchi yetu zaidi ya dola milioni 500 kila mwaka zinapotea kwa ajili ya kushughulikia tu masuala ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo jambo hili unaona lina madhara makubwa sana katika taifa letu na hasa kupambana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira ndio jambo la msingi, hatuna namna yoyote. Ndio maana serikali yetu imeamua kuja na mikakati mbalimbali hasa jinsi gani tutatunza mazingira katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Jambo la kwanza, ujenzi wa miundombinu. Ndio maana tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliposhika madaraka aliamua kuhakikisha kwenda kupambana kuhakikisha miradi yote iliyoanzishwa na kuanzisha miradi mpya ambayo itasaidia kujenga uchumi lakini na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana tumeshuhudia katika miradi ya miundombinu, Daktari ameamua kuhakikisha kwamba anapambana kuhakikisha miradi iliyokuwa rafiki ya kimazingira aweze kuijenga katika nchi yetu. Tumeona mwendelezo wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ambayo itasaidia kupunguza emission kwa kiwango kikubwa kulinganisha na reli ya mwanzo tulikuwa tunatumia treni ya diesel. Hapo mradi huu unaona una gharama kubwa sana, zaidi ya kilomita 2300 zikijengwa, yote ni investment kubwa. Kule kimataifa tunaonekana Tanzania ni miongoni mwa nchi zinatengeneza miradi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Niwashukuru sana eneo hili wenzetu wa makampuni ya energy, especially wa Lake Energy, mnavyofanya vizuri. Kwa hiyo hongereni sana sana, na mnapofanya hivi tunafarijika. Na naona utashi wenu jinsi gani kuwafikia wananchi. Siku ile kule Rufiji nilishuhudia swala zima la ugawaji wa hii mitungi kwa ajili ya watu wahanga wetu waliopata athari za mafuriko. Inaonekana makampuni mko mbele zaidi kusaidia jamii hii. Kwa hiyo kuna swala zima availability, accessibility na affordability. Eneo la tano ni community awareness. Ambayo nimefurahi sana hii Baba Askofu mmeliweka kuhakikisha jinsi gani. Nimeona hapa vijana wamekuja mbele kutoa elimu matumizi ya nishati safi ya kupikia na madhara yake, ya madhara ya nishati chafu, lakini na faida ya nishati safi. Hili jambo ni jambo jema kweli. Ndugu wa Tanzania, tukifanya haya mambo manne, lengo letu japokuwa sasa hivi tuko asilimia 6.7, malengo yetu ikifika miaka 10 ijayo mwaka 2034 tufike asilimia 30, 80. Hili jambo tukienda na hii kampeni kubwa ya utashi wa kila mtu, hakika sina mashaka matarajio ya Daktari Samia Suluhu Hassan tutafika malengo ya nchi yetu.